Kwa jina naitwa Mr. John Rulanika, kwa jina maarufu kwa hapa Mkolani najulikana kama jina la Teacher. Na hilo jina la Teacher sio kwamba nimepewa na watu, ni jina ambalo tayari nimelisomea. Sasa basi, kuhusiana na mechi ya kesho ya fainali kati ya Azam FC na Young African, mimi kama mshabiki wa Azam nitazungumzia kiuhalisia wa mpira, sio ushabiki. Kwa mtazamo wa haraka haraka na muonekano wa haraka haraka, mechi ya kesho nina 100% Azam tunachukua ubingwa. Tunachukua ubingwa.
Ni kitu gani kinakupa kiburi cha kuweza kusema kwamba Azam siku ya kesho atachukua ubingwa?
Nina sababu zifuatazo kama tatu. Sababu ya kwanza, Yanga tumecheza naye msimu huu mara mbili. Awamu ya kwanza, mchezo wa kwanza tulitoa sare, mchezo wa pili tulipoteza kwa goli mbili, goli 3-1, goli 3-2. Nikiwa na imani kwa mchezo wa fainali Yanga tunamjua, tunajua madhaifu yake, tunajua ubora wake, tunajua ni wapi ambapo tukipita tunapenya, tunachukua ubingwa.
Miaka ya nyuma hivi Azam alikuwa anaonekana sana kuwasumbua Yanga kuliko Simba, lakini siku hizi za hivi karibuni Azam wanaonekana kama ni wateja kwa Dar es Salaam Young Africa. Wewe huoni kama itakuwa ni sababu mojawapo ya siku ya kesho kuweza kupoteza mchezo huo kwa timu yako?
Hapana. Yaani unapozungumzia swala la Azam kuwa mteja kwa Yanga, mimi nakatalia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tukija hata msimu wa sasa hivi tumepoteza mechi moja, lakini moja yeye mwenyewe alikuwa anapumulia kwa pani. Nadhani hata ndugu zao wale watani wa jadi wanajiita Simba wanajua mziki wa Azam. Sasa kama Azam Simba mwenyewe alishakaa, Yanga ni cha mtoto. Msiadaike na mashindano yaliyotokea ya Kafu. Mechi zilizocheza na Yanga msimu huu wa Kafu ni mechi ambazo ni za kawaida. Ni mechi ambazo ni timu ambazo hata Namungo angeweza kucheza nazo. Sema tu ni kama una bahati una bahati tu. Ila kwa Yanga msimu huu amepata bahati kiasi kwamba hata kama sisi Azam tungeipata hiyo nafasi ya kukutana na timu tulizokutana nazo, tulikuwa tunafika mbali na ubingwa tungechukua.
Kwa nini unasema Yanga wamepata bahati na wakati unaona kabisa wamepambana? Kuifunga timu kama TP Mazembe nyumbani na ugenini, kuifunga timu ya Marumo Gallants ambao waliwafunga Pyramid kutoka Misri, wamewekeza sana. Kwa nini useme wamebahatisha?
Hata viongozi wa Yanga wanaamini kabisa na wanakiri kabisa TP Mazembe ya msimu huu sio TP Mazembe waliokutana nayo misimu iliyopita. Sasa basi, kwa Yanga hii ninavyoiona, kwa Yanga hii na kwa kikosi cha Yanga na kwa kocha wao Nabi wa kuwa anajaribu wachezaji. Juzi walikuwa wanasherehekea sijui ubingwa wa mara 29. Najua wamehadaika na furaha walizonazo. Kesho anapoteza game.
Wewe ni wachezaji gani kwa upande wako kesho unahisi wanaweza kaamua matokeo?
Kwa kweli kwa kesho nina asilimia kadhaa. Mtu kama Sopu yule anamjua Yanga na Yanga anamjua. Hata maombi yao jana kwenye sherehe yao, miongoni mwa maombi waliokuwa wanayaomba ni kesho Azam tusimtangulize Sopu. Kwa Sopu kesho anamaliza mchezo mapema. Akishindwa Sopu, mtoto wa mfalme anamaliza mchezo mapema mapema. Kwa hiyo ninawaahidi, ninawakaribisha kesho mje uwanjani, ubingwa Azam tunachukua.
Unasema Azam ubingwa unachukua na wao, wananchi wanataka kuweka rekodi wachukue kombe la shirikisho na kombe la ligi kuu. Wewe unaamini kabisa Yanga watakubali kiurahisi kuweza kupoteza mchezo huu?
Mipango si matumizi. Walituahidi kwamba watachukua makombe matatu, watengeneze triangle, lakini wameshindwa. Walishindwa. Walituahidi kwamba wanaleta kombe la Kafu, limeshindikana. Kwa hiyo nina imani na hili wanapoteza kwa mara nyingine.
Uchache wa mashabiki kwa upande wenu, hao watakuwa na nguvu kubwa ya mashabiki kwenye uwanja wa Tanga. Naamini kwamba ina uwezo kubwa ya kuwasaidia wachezaji. Ni upande wenu kama ukosefu wa mashabiki, huoni kama itaathiri wachezaji wenu?
Ukizungumzia uchache mimi naweza nikakataa. Azam tuna mashabiki wengi sana. Azam tuna mashabiki wengi sana. Sema tu ni washabiki ambao hatupendi sana kuwa na midomo midomo. Ila hao wengine wanaonekana ni mashabiki wengi kwa sababu wana midomo midomo sana, wana tatalila nyingi, wanaongea sana. Ukienda kwa Simba ni waongeaji sana, ukienda kwa Yanga ni waongeaji sana. Ndio maana wanaonekana kwamba ni washabiki wengi, lakini hamna kitu. Azam kuna washabiki wengi, sema tu ni washabiki ambao hatupendi kuongea mno. Sisi tunaenda kwa vitendo.
Prince Dube kesho unamuona akitupia Prince Dube au Akaminko? Mzungumzie Akaminko kidogo.
Akaminko kwa kweli yule ni kiungo. Ni kiungo, yani ni kiungo ambaye kazi yake ni kuwafanya watu wawili wafanye vitu. Wafanye vitu. Nilikuwa nasikia hata Diarra anaweza kawa ni kesho asihusike kwa sababu ni mgonjwa, lakini sio mgonjwa. Ni mashaka tu ya kuhofia kwamba watu wawili wanaweza kumtia aibu. Na aibu kesho lazima Iwekwe pale Tanga.
Kuna taarifa ambazo bado hazijathibitishwa rasmi na klabu, lakini zinasema kwamba Fiston Mayele na Aziz Ki kesho wanawezekana wasiwepo kwenye mchezo huu. Unaamini itaweza kuwa ni faida kwa upande wa klabu ya Azam?
Hiyo wawepo wasiwepo, sisi tunacheza na klabu ya Yanga. Yaani swala la Mayele kuwepo uwanjani, Aziz Ki kuwepo uwanjani kwetu bado haitushtui. Kwa sababu tumeshacheza nao, tunawajua, bado hawana madhara kwetu. Hawana madhara kabisa.